Mungu anasema, Bwana, kama dhambi zenu zimezidi kiwango, yeye ni mwepesi na yeye ni mwingi wa huruma, yuko tayari kuwasamehe.
Amen.
I don't know why. Wewe mwenyewe unakuwa unajihukumu peke yako, wakati Mungu mwenyewe ambaye ndiye huwa anatazama mwenye dhambi, leo hii jioni ya leo anakuita mtu wa kijiweni, njoni tusemezane basi, njoni tusemezane juu ya habari ya maisha yenu. Maisha yenu yanaendaje? Maisha yenu mienendo yake ikoje? Kama dhambi zenu zimezidi sana, msije mkaanza kujihukumu na kujikatia tamaa. Kuna watu wamejikatia tamaa kwa sababu ya maovu ambayo kwenye macho yao wao wanayaona ya kwamba yamezidi kiwango, mpaka wataki hata kwenda mbele za Bwana kusali kwa sababu ya maisha wanayoyaishi. Mtumishi mmoja yuko pale Dar es Salaam, amefika kwa ndugu yake. Alipofika kwa ndugu yake, watu wanamtambua ni mtumishi mkubwa sana. Wale majirani wakaanza kumwambia yule ndugu yao ya kwamba tunaomba leo tuje tuzungumze na mtumishi. Kwa kweli huwa tunamuona tuna kumsikia, lakini leo yuko hapa, wacha tuzungumze naye, hata kusalimiana naye tu. Ilipofika muda wa saa 2, watu wakaanza kujaa kwenye ule mji. Sebuleka ikamalamatela kwa Kiswahili kizuri sui. Sebuleka, Mama Madeshi nisaidie Kiswahili kizuri, sebule imejaa au watu wakajaa kwenye sebule, sijui itakuwa ni Kiswahili sahihi. Kama mko walimu mtatusaidia, bangangu ni shule tumekipera. Imemateka kuti, very nice. Imemateka. Sebule kama imefanya nini? Imemateka watu kwa ajili ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu. Wakati wako pale, sebule imemateka. Ghafla likaja lijamaa moja limepiga pombe liko nzuri. Tena wewe unakunywa tubia tutatu tena kwa kujificha ficha unajiita mnywaji. Tubia tuwili. Yaani unakunywa hata kwa hajui kama umekunywa nini? Umekunywa pombe. Yaani leo nimekuja kuwatia moyo mnaojiona kwamba eti mna dhambi sana. Yaani kama uko bado uko hai, Mungu bado anakutaka, bado anakupenda hivyo hivyo. Jinsi unavyonuka, yaani jinsi hivyo hivyo. Mungu hataki watu ambao tayari wananukia, anawataka watu wanaonuka. Utamjuaje sasa kama ndiye Mungu? Na Mungu anawatafuta hao ambao mnajiona ninyi yamkini pengine unanuka dhambi kabisa. Yeye anakwambia njoni tusemezane, just come here, we just talk with you. Mungu anatuita njoni tusemezane naye. Lilipoingia lile lilevi, kwa sababu wanalijua, wakaanza kumwambia mtumishi, achana na huyu bwana, huyu ni mlevi tu atakusumbua. Wakawa wanalifukuza, toka wewe bwana, mapombe yako sisi hatutaki, toka. Yule mtumishi akamwambia no, haujui siku ya mtu kuokoka. Yamkini leo huyu ndiye Mungu amemleta afanye nini? Aokoke, atoke kwenye ulevi. Sasa tulikuwa nimesema nisalimie tu, lakini mbona naendelea sasa? Tunisalimie kwaya tuimbe, halafu kesho tukutane hapo saa 8 kwaya ziimbe na mimi unipe dakika 40. Ngoja nimalizie mpendwa wangu. Ninapomalizia kuzo, nataka mnaginya ile ya nani, ile ya Daudi. Ninyi mnamchezea Mungu ndugu zangu. Watu tulikuwa kama gogo Andrew. Yaani watu tulikuwa matoto magogo, kijana wangu. Yule baba akatamani kuuliza swali, akanyosha mkono, watu wanamzuia. Mtumishi akamwambia no, mwacheni aulize swali. Akauliza swali moja akasema, mtumishi, hata mimi ambaye nimelewa ninaweza nikaokoka? Mtumishi akamwambia ndio, unaweza ukaokoka. Na watu wengine tunapozungumza swala la kuokoka, wengine wanakuwa na fikra zao tofauti kabisa. Wanafikiri swala la kuokoka ni kwenda kusali walokole au kwenda si kusali wapi. Swala la kuokoka ni kumwamini Yesu, full stop. Nataka niwatolee ushamba vichwani mwenu. Kuna watu wamekuwa washamba mpaka waliokoka. Eti wengine ukiona mtu anasali sijui KKT wanaanza kwa huyu ana Roho Mtakatifu. Why? Wapi? Saa ngapi? Nani alikudanganya? Wakiona mtu mwingine Sui Sabato, huyo hana Roho Mtakatifu. Nani alikwambia? Si mtu anasali Yesu, huyo hajaokoka. Nikwambie, kuokoka ni ile dakika unasema nimemkiri Bwana Yesu kwa kinywa changu ya kwamba alikufa akafufuka. Hicho ndicho kitendo cha kuokoka. Yule mlevi alipouliza ile swali, mtumishi akamwambia ndio, unaweza ukaokoka. Akasema niko tayari kuokoka sasa hivi. Akamwambia pita